Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, ni mambo ya kushangaza yameweza kujitokeza mara tu baada ya Diamond Platinumz kuweza kufananishwa na Michael Jackson. Yaani kwamba kama ambavyo tunajua kuna video imeweza kutrendi sana ikimuonyesha Busta Rhymes pamoja na wasanii wengine, lakini pia akiwemo Diamond Platinumz ndani ya studio, na mwisho wa siku Busta Rhymes akawa design kama ana yes
Amemuita, ameappreciate uwepo wa Diamond na pia akamuita kwamba yeye ni Michael Jackson wa kutoka Afrika.
Michael Jackson wa Afrika. Sasa kuna baadhi ya mambo yameweza kujitokeza, yameweza kutushangaza sana, tukasema sio mbaya kama tukishare nawe kupitia hapa King Po TV. That's why tumekuja, ila kikubwa tafadhali tu bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia, and kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Pia kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokia Friend, tutakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia kama utakuwa na lolote lile, basi usisite kabisa kuweza kututumia ujumbe wa maandishi, lakini kikubwa anza na kutufollow, then utafollow back, then tutakuja kusoma ujumbe wako. E bana, wewe binafsi yako kwanza, kabla tujaenda katika tukio kubwa, ile hali ya Diamond Platinumz ambayo imeweza kujitokeza kwa siku ya leo, unaizungumziaje bibie?
Ni recognition, ni tunaona kabisa kwamba wasanii wakubwa kutoka Marekani. Kwanza tukumbuke kwamba Diamond alisema anaenda kule kwa ajili ya apart from kwenda kupokea kuhudhuria zile tuzo za BET, pia alienda kufanya kumalizia album. So na pia tulikuwa tukimhabarisha mpenzi mfuatiliaji wa King Po TV, tumekuwa tukimwambia kwamba Diamond anashirikiana na wasanii wakubwa kutoka kule Marekani, na sasa tumeshaoneshwa kabisa kwamba baadhi ya wasanii na kuna wengine wengi wanaokuja, mmoja wapo akiwepo Busta Rhymes, alafu kuna mume wake Alicia Keys ambaye naye ni producer, so wapo studio pamoja. Na swala zima ni kwamba Busta Rhymes ni kiasi gani amemkubali Diamond mpaka akamwita Michael Jackson wa Afrika.
Michael Jackson wa Afrika, sio Tanzania, Afrika.
Afrika, kwamba kuna vionjo vya kitofauti ambavyo Diamond ameenda navyo. Kumbuka wapo studio, kwa kuna vionjo vya kitofauti ambavyo Diamond ameonesha kule studio, uwezo wake wa kuimba, uwezo wake maybe wa kwenda na beat vile. Nadhani ndo baadhi ya vitu ambavyo vimemfanya Busta Rhymes ku appreciate na kuona, oh, this nigga bana ni hatari, ni hatari. Wow, ni hatari, ni hatari.
Ni balaa kabisa kabisa.
Yeah, ni hatari.
E bana, pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza mara tu baada ya mambo hayo kuweza kuonekana hadharani. Kwanza kabisa tukianza na vile vijijambo vidogo vidogo vile, tumeweza kuona watu wameuzungumzia sana hili jambo.
Of course. Of course, of course. Na pia hii inamsababishia kuacha kwamba Busta Rhymes Diamond ameonekana studio na Busta Rhymes na wanafanya ngoma tayari, na pia ameonesha kuna kionjo ambacho wametuwekea hapo cha wimbo wao unaokuja. Pia Snoop Dogg amekuwa akimfollow Diamond, so definitely kwamba kuacha kuwa wanafanya ngoma na kina Busta Rhymes, Real Swizz bado
Mambo mengi.
kuna tutegemee kwamba kuna wimbo utakuja wa Snoop Dogg na Michael Jackson wa Afrika. Yeah.
Wale watu wa mambo ya timu yale bwana, yameweza kuibua vitu vingine kwamba mambo kama yale bwana, kwamba Mondi ni mtu ambaye ni mjanja mjanja, atakuwa ametoa 200 300 ili mradi aweze kusifiwa tu, maana Mondi anasifiwa katika harakati za kutengeneza kiki. Kuna baadhi ya watu bwana, nasikia wanasema kwamba Mondi katengeneza kiki. Mimi nikasema du, sasa kutengeneza kiki kwa namna hii kweli kuna uwezekano gani jamani, mpaka mtu eti atoe pesa zake Busta Rhymes aweze kumzungumzia? Mimi nikastaajabu sana. That's why tukakwambia kwamba kuna mambo mazito ambayo yameweza kujitokeza na bado kuna mengine ambayo tutaendelea kuyafahamu kupitia hapa King Po TV mara baada ya Diamond Platinumz kuweza kupewa jina la Michael Jackson, lakini pia kuzaniwa kwamba mzimu wa Michael Jackson unamfuatilia Diamond Platinumz. Ni mambo mazito ambayo yamezidi kujitokeza. Nje ya issue hiyo, naweza nikasema nje ya kuzungumzia ndani ya USA, Tanzania mambo makubwa yameweza kuibuka.
Tumemwona Mwijaku akiwa amevaa shuka, nadhani ni shuka lile amejifunika nalo, kafunga kama mtoto anaenda kuoga.
Anapita kila chumba cha mtu anawaambia amkeni, amkeni, twende tukampokee airport.
Tukampokee airport.
Amekuja, amekuja, amekuja bila taarifa, anakuja kimya kimya huyo, kwamba akiashiria kwamba kuwaamsha watu waende wakawahi airport. Tunajua kabisa kwamba Mwijaku amekuwa hamsupport Diamond kwa muda na amekuwa wazi. Na sasa hakutaja exactly ni mtu gani aliyekuwa anaenda kumpokea, lakini tunajua mtu aliyeko nje ni Diamond. Kwa hiyo anawaamsha watu waende airport wakampokea, akidai kwamba Diamond amekuja kimya kimya.
Lakini kumbe Diamond bana yuko zake USA na bado yuko na wadau kibao, wasanii wakubwa, lakini pia yuko na producer wakubwa sana.
Of course.
Ila tatizo Bongo tuna kitu kimoja tu cha utimu. Utimu ndio ambao unatuharibia soko la burudani. Laiti kama tungekuwa na umoja ambao unatengeneza mambo fulani mawili matatu, kiukweli wasanii wetu wangekuwa mbali, kwa sababu ni wasanii ambao wanapendwa. Sio Diamond Platinumz peke yake, tunaona hata Harmonize naye akienda kule Nigeria anaeleweka, anakubalika, anapendwa.
Yeah, of course.
Inatufundisha kitu kimoja kwamba endapo kunakuwa na umoja wa ushirikiano, basi sisi ni watu ambao tutakuja kuheshimika kidunia zaidi, kama ambavyo unaona mwenyewe sisi mziki wa Bongo Flava unazidi kukua sana tena sana.
Of course. Kabisa.
Back on a story kuhusu swala la Diamond Platinumz kuweza kupewa jina la Michael Jackson, sio kiki.
Sio kiki. Kwanza kabisa tuambie hiyo ni sio kiki, ni kitu ambacho kimetokea. Na pia tukumbuke Diamond Platinumz alisaini mkataba na Wama.
Uona, yes.
Wama. That means wale ni wana connection kubwa, wanasimamia wasanii wakubwa akina Bruno Mars.
Yeah.
Kwao ni watu ambao wanaweza kumconnect. Ndio maana tumeona Diamond Platinumz mabango yake ya video ya mziki wake wa Kamata yamebandikwa mpaka kule Marekani. Ni kwa sababu ya wale watu. Those people wana connection sana na ni wakubwa na huwa wanafuata kila kitu, protocol zote za mziki wao. Kwa hiyo kwenye biashara yao wanaifanya ipasavyo. So kuona Diamond Platinumz sasa hivi akiwa ana associate na wasanii wakubwa wa Marekani kwa sisi kwa sasa hivi sio, hakitakuwa kitu kigeni na wala hazitakuwa kiki, kwa sababu ni kulingana na pale ambapo amesaini ule mkataba na wale watu, na wale wana ma connection makubwa sana hao watu.
Okay. Lakini zile kama Diamond Platinumz alikuwa mpole alivyokuwa anatambulishwa na Busta Rhymes.
Of course.
Unafikiri kwa nini?
Unajua ukiwa hapa ni heshima ukiwa pale sehemu ambapo Busta Rhymes ni wa muda mrefu tokea tukiwa wengine hawajazaliwa, wengine wadogo kabisa. Busta Rhymes amekuwepo kwenye industry. Kwa hiyo na hata yeye Diamond nadhani ni mkubwa sana kwa Diamond. Kwa hiyo kuwepo kwenye studio kubwa kama ile, kwanza ni ugenini, pia lazima awe na adabu na ameonyesha heshima kubwa sana. Nimependa kwa sababu Busta Rhymes pia ameonyesha kwamba anamtambua huyu mtu. Alikuwa anachukua video akasema ngoja ni mzoom. Let me zoom this motherfucker, Michael Jackson from Africa, kwamba ngoja ni mzoom huyu mtu, akamfananisha Diamond Platinumz na Michael Jackson wa Afrika. Alafu akamchukua akamvuta sisi ile tuweze kuona, akaonyesha ulimwengu kwamba nipo studio moja na Diamond Platinumz ambaye anatokea Afrika.
Michael.
Alafu na akampa fursa ya yeye kuongea, ya Diamond kuongea, na akamwambia hebu waambie. Diamond akawaambia you know what it is. Akamwambia hebu kuwa specific bana, waambie, hebu waelezee. Akawaambia ni danger. Na yeye Busta Rhymes akarudia danger. Yeah, akamwambia ni hatari, akimaanisha kwamba ni hatari. Na Busta Rhymes akamwambia ni hatari kabisa. Then akaendelea kuwachukua kina wengine ambao walikuwepo kule studio, wasanii wakubwa na producer wakubwa kule studio. So ni heshima kubwa sana kwa Diamond, ameonyesha amepevuka, hana ile kwamba kupapatika, na anajielewa, yupo na watu wakubwa na inaonekana kwamba yupo serious sana. Na sasa hivi nadhani tunategemea kama alivyoahidi kwamba album itakuwa ni moto.
Itakuwa ni moto kweli kweli.
Mafans wa Diamond waendelee kusubiria album, itakuwa ni hatari kwa kweli inavyoonyesha.
Mashabiki wa Diamond Platinumz, lakini pia mashabiki wa mziki mzuri wa Bongo Flava, hebu dondosha comment zako hapo chini tuambie. Unafikiri kwamba Diamond Platinumz ameweza kutumia opportunity ya kuweza kuhonga kwa ajili ya kuweza kupewa promotion kama hiyo ambayo tumeweza kuiona? Unafikiri kwamba Diamond Platinumz ameweza kutengeneza pesa, kutengeneza kiki kupitia Busta Rhymes kwa kumlipa? Maana wengine anazungumza hivyo. Wewe kwa upande wako unafikiria kitu gani kuhusiana na ile jambo? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, usisite kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia kule Instagram Tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokia Friend. Tutakuwa kina noma. Eh bana, na hii ni King Po TV.
The best quality in town.
Okay.